Marekebisho hayo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama ilivyoelezwa itaratibu na kusimamia mawakili wa serikali walio katika ofisi hiyo na wanasheria wote katika wizara zote, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za serikali ambao sasa watakuwa ni mawakili wa serikali. Hakuna tena legal officer katika utumishi wa umma, wote ni state attorneys.
Sheria zetu sasa zianze kusomeka kwa lugha ya taifa ambayo ni ya Kiswahili. Lakini mbili, uendeshaji wa kesi nao uangaliwe, utoaji wa hukumu nao uangaliwe, na pia hata kwa wasomaji hukumu na hata zile hati za hukumu zenyewe zianze kuangaliwa, zote ziwe zinabadilishwa kwa lugha na isomeke kwa lugha ya Kiswahili ili watu wa kawaida waweze kuwa na uelewa mkubwa mpana kwenye eneo hili. Ndugu waalikwa, kwa kumalizia, nisisitize kuwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali zinapaswa kufanya kazi kwa weledi, ubunifu, sambamba na kuweka maslahi ya umma mbele. Ofisi hizi hazipaswi kuwa kichaka cha wala rushwa wala wenye kupindisha haki au kupindisha sheria. Ofisi hizi kwa ujumla wake zinahimizwa kushirikiana na miongoni mwenu na miongoni mwa wadau wengine kama Mahakama ya Tanzania, Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya dola kwa lengo la kuhakikisha kuwa haki na kuwemo nchini na kuwepo kwa haki ndio msingi wa amani na utulivu katika nchi yetu.